Baby, nisikilize.
Kipenzi, sikujua kama leo utakuwa na mgeni.
Hata mimi mwenyewe pia sikutegemea kama atakuwepo siku ya leo hapa.
Usijali, vipi chakula tayari? Maana nina njaa.
Hata mimi pia nina njaa. Nimemiss kula chakula chako. Alafu ulinizoesha kunipikia.
Shut up! I'm sorry baby. Nilihisi siku itakuwa ni nzuri na ni special kati yetu mimi na wewe.
Don't worry my darling. Tunaweza wote tukaenda tukapata chakula kwa pamoja. Au unasemaje Eliza?
Sawa.
Switch of love, switch ya mapenzi.
Eliza, unaweza kutoa mkono wako chini. Maana michezo unayofanya kwangu haifanyi kazi.
Baby, ungejikausha tu, maana unamtebu mwenzio.
Baby, wewe pekee ndio mwenye haki ya kunigusa.
Ndio maana nakupenda.
Kwa hiyo ndo mnanionyesha kwamba mnapendana sana au? Daniel, kumbuka bado wewe ni mchumba wangu na pete bado iko kidoleni kwangu.
Kwani pete ndo nini? Na ina maajabu gani?
Ni urembo tu kama urembo mwingine.
Tutaona kama hiyo pete ni urembo au ni ahadi ya mapenzi yetu.
Samahani kipenzi changu. Sikujua kama yule anaweza kuja hapa.
Wala usijali sweetheart. Maana wasumbufu kama wale hata ofisini kwangu pia wapo.
Wow.
Lakini umejitahidi, chakula chako ni kizuri pia.
Thank you. Wewe ndio umenifundisha.
Dash.
Nyewe tena. Mbona leo ni siku ya bahati? Ni mara pili tunaonana tena.
Kaka. Abi. Hawa, unajua na kuheshimu kama mdogo wangu. Huko tunapoelekea nitakuvunjia heshima. Na Abi ni mume wangu mtarajiwa. Hivyo sitaki mtu yoyote aingilie penzi letu, hata kama ni wewe.
Kwa sasa hivi ndo namuona ni mwanaume. Vipi kipindi kile ulikuwa ukimuona kama chokola? Tena nakumbuka kuna siku ushai kusema mtu kama yeye hafai kuingia nyumbani kwetu, wanakuwa na mikosi na nuksi. Alafu eti leo unakinga kifua mbele mume wangu.
Hii vita inazidi kupamba moto. Bado sijamaliza la Hawa. Sasa amekuja Tashi. Haya mambo yakiendelea hivi, kuna hatari ya penzi langu na Abi kuwa hatarini. Inabidi nifanye jambo.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona mdogo mdogo ndugu yangu unapunga upepo kwa raha zako.
Nitafanyaje bro? Niko mwenyewe, nyumba inakuwa kubwa hii.
Naijua hiyo. Hata mimi huwa nanikutaga pale nyumbani. Kingu na Fina wanapoenda shuleni, huwa nabaki mwenyewe, nyumba inakuwa kubwa kinyama yani.
Karibu kaka.
Asante sana. Nimetoka dukani kwangu, nikaona ni bora nipitie hapa kwako nikusalimie, kwa sababu kaka yako Pasa akijua huwa nakupotezea hatojisikia vizuri.
Ah bro, mimi ni mtu mzima bwana. Labda Tony ndo anahitaji uangalizi zaidi. Ngoja nichukue vinywaji. Karibu sana.
Asante sana.
Madam, upo sawa kweli?
Naanzaje kuwa sawa na wakati Dani anaendelea na maisha yake kama kawaida? Nimempoteza baba kwa ajili yake.
Madam, calm down. Hebu punguza jazba. Najua una hasira, lakini unatakiwa utulize kwanza akili.
Hapana. Akili yangu itatulia pale nitakapovunja penzi lao na kumuua yule mwanamke. Lazima aonje kikombe cha maumivu cha kumpoteza mtu ampendaye.
Tufanye nini sasa? Maana inaonekana wanapendana sana. Haitakuwa rahisi kuachanisha.
Mwanzo nilitumia sura ya upole, ila sasa hivi inabidi nitumie sura ya ubabe. Yule mwanamke hawezi kunishinda.
Hapo nakusikiliza wewe. Chakula kipo tayari. Kula kwanza.
Nimeshakula huko kwao.
Kwao.
Shoga ndio una majanga afu unashindwa kuniambia? Nipe kama dakika 10 nitakuwa hapo. Ngoja nijiandae. Sawa. Haya, vipi mwenzetu na mabegi? Safari mpaka wapi?
Naenda kwa Abi. Naenda kuishi kwake moja kwa moja.
Nini?
Ndio nimeshaamua. Kama utahitaji mtu wa kukupa company, sawa.
Mama, humu ndani hatoki mtu. Yaani huwezi kutoka kabisa. Achia, Suzi, achia.
Hawa, kumbuka mimi ni dada yako. Nilikupa uhuru wa kufanya chochote unachokitaka. Unanipanda kichwani, si ndio? Hebu jaribu. Umenisahau, si ndio?
Suzi, umesubutu kunipiga?
Ndio nimekupiga. Hawa, kama unataka vita, mimi mwenyewe naiweza. Kumbuka mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Na kingine, nisisikie kitu chochote kinachomhusu Abi. Tutaonana wabaya.
Hata ukienda kwa Abi, Abi ni wa kwangu na nitampata kwa gharama yote ile. Mjinga wewe.
Sina bahati, kila kitu kimenikataa, hasa mapenzi sana ndo yananiumiza.
Alo Tashi, naomba tukutane tunapokutanaga. Kuna emergency. Sawa, naomba uje sasa hivi.
Hoseni baba yule, Shukuru baba yule, baba baba huyo. Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Haya, hawa watoto zamani walikuwa wanaimba, na hawa watoto walikuwa na upendo, wamekaa takriban miaka 6 kwenye kundi lao. So watoto wa siku hizi mwezi wiki wanaanza kugombana. Kwanza majina yao tu ya ugomvi ugomvi, utasikia mtu anaitwa Sajenti, Pateni, Pateni kamchokoza Sajenti, Sajenti naye kapigana na Pateni. Ah, hatari sana hii dunia bwana, imechange sana. Mimi ndoto zangu nataka niwe mwanamuziki. Huyu vipi tena, mbona na mabegi? Madam, unasafiri nini? Au na wewe unaenda chuo kama Hawa?
Hapana, naenda kwa Abi. Ongeza umakini hapa nyumbani, utabaki na Hawa.
Aibu naona mie. Yaani madam umeshindwa kukaza kabisa yani. Yaani hapo tunazungumzia mambo ya upwilu. Madam, usiendekeze upwilu. Upwilu ukiuendekeza utashindwa kufanya mambo yako ya msingi katika Generation Association. Na mfano mimi ningekuwa naendekeza huo upwilu ambao wewe sasa hivi umekuchikachika unaondoka zako kwa bigi getini hapa, tungekuwa tunaibiwa kila siku. Ina maana usiku muda wa kulinda saa 4 saa 5 naenda kwa mademu.
Hivi Kipala, lini utakuwa kiakili? Kwa nini kila muda unaanza kuongea ujinga? Alo, umeshafika? Natoka basi hapo sasa hivi.
Hapa kuna junction oppression. Sio bure. Inawezekana kuna migongano.
Huyu Bigi unaweza ukakuta anawachanganya kati ya Hawa na Suzi. Sasa mwenyewe sijui anajiona shababi, sijui anajiona nani. Atakuja kugombanisha ndugu, watauana hapa. Na wakiuana tu wakigombana gombana, mimi nalisi nyumba. Subiri.
Ase.
Kwa nini umeamua kunisindikiza hadi ofisini kwangu?
Yaani hapa natamani kuja na faili zangu na kompyuta yangu. Then nikae hapa nifanyie kazi hapa na huku na kutazama.
Hivi unajua ni mgosi sana.
Basi nifunge pingu. Nikae hapa niwe kama mhalifu.
Mungu wangu, wewe hebu nenda kazini bwana. Unajua mimi hapa nimekuja mara moja tu. Then narudi nyumbani maana kuna kazi pia naenda kufanya.
Basi sawa kipenzi changu. Kazi njema. Ila kama utanimiss, wewe nipigie simu. Mimi fast nakuja hapa kama the Flash.
Nenda bwana.
Yani mapenzi, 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 mapenzi. Mapenzi we, mapenzi. Ati kumbe mapenzi, mapenzi, mapenzi ya kweli bado yapo.
Niambie kuna nini? Umesema ni emergency.
Suzi kaondoka, kafungasha mizigo yake na kwenda kwa Abi. Naona kabisa mipango yetu inaenda kufeli.
Kwani imekuwaje? Mmegombana au?
Hapana, ghafla tu. Nimejaribu kumzuia lakini wapi? Amekusanya mizigo yake na kuondoka. Sielewi hata tunafanyaje.
Shit! Hapa lazima tuje na plani ili Suzy arudi nyumbani. La sivyo mipango yetu yote itagonga mwamba.
Ni plani gani hiyo?
Vipi kipenzi, kuna usalama huko tokapo?
Baby, kuanzia leo nitakuwa naishi hapa pamoja na wewe. Kama ni majaribu basi tupitie pamoja ili kuyashinda.
Sawa, mimi sina shida, lakini nini kimetokea mpaka ukachukua maamuzi hayo?
Nitakwambia kila kitu baadaye.
Sawa, pole sana, japo sijui nini kinaendelea, lakini nakuona haupo sawa. Nipo hapa kuhakikisha tunashinda majaribu pamoja.
Abi, wewe ndo mwanaume wangu wa mwisho. Na mimi natamani niwe mwanamke wako wa mwisho.
Nafurahi kusikia hivyo. Nitakupenda mpaka mwisho wa dunia.
Nakupenda pia kipenzi changu.
Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi. Mimi na we, mimi na we. Hey, tupendane, tupendane, tusiachane.
Wewe tena.
Mage, najua unaona simple kwa sababu kila siku huwa unaongea kwa maneno na sio vitendo. Sasa nimekuja kukupa last warning. Kaa mbali na mume wangu.
Nahisi wewe ndo unanichukulia mimi simple. Kwa sababu unaongea tu then nakuacha. Sasa acha leo nikuonyeshe kwa matendo.
No, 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 no. Switch of love, switch of love, switch ya mapenzi.